E-Newz.
Clap your hands, piga makofi, call your friends, spend manoti, tell your friends, we gonna do shots, waite makaka, waite na mashosti.
Baada ya kipindi kirefu cha ukimya, Tycoon Ali, star wa muziki unayemfahamu zaidi kama Mchizi Mox, amerejea katika game, safari hii akiwa kitofauti zaidi baada ya kusafiri mpaka kanda ya kaskazini Arusha kufanya projekti yake mpya ya Simba Bado Anawinda, hii ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kwa msanii huyo kufanya ngoma nje ya jiji la Dar es Salaam. Maamuzi hayo ya Mox yamekuja baada ya kuelewa sana miguso ya producer mkali kutoka kanda hiyo DX, na vile vile talent ya tofauti kutoka kwa J Dill, msanii chipukizi anayekamilisha muundo ambao star huyo kutoka Wateule ameutambua kama Utatu Mtakatifu.
Mimi unajua sijawahi kurekodi nje ya Dar es Salaam. Kwa ilikuwa ni kutafuta ladha nyingine hivi kutoka nje ya Dar es Salaam, na DX ni producer mmoja ambaye namuelewa, unajua amekuwa akifanya kazi na watoto wa Arusha, nazisikiliza nyingi, nazielewa. Kwa hiyo ilikuwa nafasi yake pia kumpa yeye kazi hiyo. Alafu pia nilikuwa natafuta mtu mwingine underground hivi kutoka nje ya mkoa ambaye ana sound kama superstar. Na bahati nzuri nilimpata, nimepata dogo moja anaitwa J Dill. Ndio amefanya chorus ya ngoma, mpiga chorus moja matata sana, bonge moja la chorus, bonge moja la ngoma.
Kazi hii inakuja wakati mwafaka ikiwa inabeba ujumbe kuwafungua macho wa Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu, ikiwa pia na wazo la kufanyiwa video ya animation. Mox, kwa nini video ya aina hii?
Ndipo tutafanya animation na maana itaweza ku make sense zaidi na kitatokea kitu ambacho kilikuwa katika mawazo yangu, kwa sababu ni ngoma ya polini, inazungumzia wanyama, lakini inazungumzia sana masuala ya uchaguzi, jinsi gani na wakumbusha Tanzania jinsi gani tunapaswa kusikiliza sera za watu waliotangazania, tuzisikilize vizuri na tumchague kiongozi ambaye anapaswa kweli anafaa kutuongoza Tanzania, anafaa kutuongoza na sio kututawala. Akiwafuga hapo nyumbani alipokuwa akiishi, na yeye ndiye aliyekuwa akiwapeleka machungoni walipokuwa wakila.
Nakupendela hujatulia, vitendo vyako sitojivunia, sifa yako kubwa umekulia, Miss Tanzania.
Solo Thang, star wa muziki ambaye kwa sasa anaendesha shughuli zake huko Dublin, Ireland, ametangaza kuwa anajinoa kwa project zake mpya kabisa ambazo zitatoka baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sambamba na hili akijiweka sawa kwa ajili ya kufungua kampuni na kuendeleza shirika lake lisilo la kiserikali kupitia project yake ya Sumu. Solo ameahidi pia kujiweka sawa kimuziki baada ya kumaliza kabisa masomo, hii ikiwa ni mwendelezo ama kuonyesha kimatendo harakati za project hiyo ya Sumu ama SUMU, ikisimama badala ya Sitaki Ujinga, Maradhi na Umasikini, itakayoanza kuzaa matunda katika jamii ya Kitanzania katika siku za mbeleni.
Kwa sasa, kwa sababu nina mipango mingi baadaye, nataka nifungue kampuni na nini, umeona, kuna project yangu ya Sumu inaendelea ya NGO, so nimerudi darasani kupiga msasa vile vile, umeona. Napiga kitabu kwanza kwa sasa hivi hapa hapa Ireland ndani ya Dublin, umeona bana. Kwa pia kikiisha nacho ndo nitakuwa tayari kabisa, umeona, kwa ajili ya kusimamia project zangu na kila kitu.
Oh yeah, that's right brother, we waiting for your projects.
Wa umeme nakupendela hujatulia, vitendo vyako sitojivunia, sifa yako kubwa umekulia, Miss Tanzania.
Right now, mini kana be. You wanna get shine on, you kwangu mi.
Utambulisho wa kazi mpya ya star wa michano Black Rhino, We Get It On, umekwenda sambamba na hatua kubwa ya star huyo kuonyesha mfano kwa vijana wenzake kwa kuchukua hatua ya kijasiriamali kuwekeza katika sekta ya utalii hapa nchini kutoka katika shughuli za benki alizokuwa akizifanya hapo awali. Black Rhino ameeleza E-Newz kuwa amechukua uamuzi huo baada ya kuona fursa kubwa iliyopo katika sekta hiyo, ikiwa na nafasi nyingi kutokana na ukweli dhahiri kuwa Tanzania ni nchi ya kitalii. Kwa wewe kijana, hii ni moja kwa moja kutoka kwa Black Rhino kuhusiana na umuhimu aliouona ndani ya sekta hiyo.
Niliona kama ni muhimu kuweza kufanya investment kwa sababu biashara hii ina fursa nyingi. Fursa iliyokuwepo ni kubwa kiasi kwamba suppliers ambao wana cover huduma hii hawatoshelezi. Pia kwa upande mwingine ni kwamba nchi yetu ni nchi ya kitalii, unajua, na ina vitu vingi sana ambavyo mtu anaweza kuvifanya kwa kutumia utalii ambao resources ambazo tunazo, na ukaingizia pato taifa na pia ukajiingizia kipato wewe mwenyewe na maisha yakaweza kwenda.
Natafuta kula, bado nasaka pepa mula misomuza sura.
Wakila na kunywa mpaka ilipokuwa jioni, aliwarudisha na kuwafungia. Angalia kuangalia E-Newz na Hala 5. Hala at you.
Bonge moja la Saturday na Samson M Kibuli aka Top Sun kutoka Mlole Kigoma ndio anatufungulia Hala 5 leo. Salamu kwa kaka yake Dismas M Kibuli akiwa chuo cha Duse na Anton Kalokaza akiwa Masasi, dada yake Mama Kijacho Evelina. Hala 5 kwa wana wote wa Tangara na East Africa, Katibu Amir hapa, together we say Ramadan Karim. Hala Hamza Meza from Sabasaba having fun right here. Hala 5 to Smart Boys wa Mtoni kwa Azizi Ali, Don Omega na Duncan at Mbagala Cherambe. Hala pia kwa roommates na pia wanafunzi wenzake kutoka Ujenzi Secondary School na pia CBE. Ujanja ni kuendelea kutazama EATV all the time. More face na kuacha na video hii. Bye bye.
Keep watching EATV. Usipotizama utaniuzi. Hala 5.
E-Newz.